Kutamka dhahiri bila kupepesa macho, wewe na halmashauri yako mmefanya kazi nzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi baada ya kupata kopi au nakala ya taarifa ambayo mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali alikupatia, nami niliipitia, niliisoma, na ninaomba nichukue fursa hii Mheshimiwa Mwenyekiti kutamka dhahiri bila kupepesa macho, wewe na halmashauri yako mmefanya kazi nzuri. Yaani hapa waheshimiwa wabunge nilikuwa naona kabisa nini madiwani nilikuwa nawaona mlivyoandaa mikono kwa ajili ya kupiga makofi. Ni nani alisema mlifanya vizuri? Maana sijamaliza mmebonda hizo meza vipi? Mmeona ilivyokuwa raha eh? Ukifanya kitu kizuri si ndio? Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa kweli kabisa nichukue nafasi hii kukupongeza wewe na baraza lako. Ni miaka 3 mfululizo sasa tumepata hati safi. Naomba niwaambie, mwaka wangu wa kwanza wakati nafanya mabaraza haya tulikuwa tuna hati zenye nani mashaka mbili kwenye mkoa huu. Haki ziliniuma zile hati. Mjui tu, ziliniuma. Yaani nilikuwa nikitembea hivi najihisi kama vile na upungufu au kama vile sina nguo. Mimi mnajua napenda vitu vizuri. Sijui kama mmeshanijua jua. Yaani mimi napenda vitu vizuri, yani napenda vitu vizuri. Lakini kingine, yani mimi napenda sifa. Yaani mimi nikisifiwa hivi ni basi tu, yani sinenepi, yani mambo hayawi makubwa makubwa. Yaani nikisifiwa hamjui tu. Natamani kubadilisha mpaka mwendo. Yaani hata ningeweza hata kuongea siongee na mtu. Nimepata sifa. Unaongeaje na watu wenye hati chafu? Lakini kwa kweli mwaka uliofuata mkoa mzima tulifanya vizuri. Na hiyo ni kazi kubwa sana ambayo imefanywa chini ya usimamizi wa katibu tawala na timu yake ya usimamizi. Na mwaka jana pia Mungu akabariki tukafanya vizuri. Mwaka huu pia tumefanya vizuri. Kwa hiyo tuna mfululizo wa ufanyaji kazi, lakini kitu ambacho tulikuja tukagundua ni kwamba uwezo wa kufanya vizuri tunao. Ila saa nyingine kuna watu tu wanaamua tu kujizima data mpaka tukimbizane kimbizane, mshikane shikane mashati nyuma, mgombane gombane. Lakini likija jambo zuri wote kila mtu anatabasamu hapa. Uongo kweli jamani? Tumefanya kazi nzuri sana na Mungu awabariki sana. Lakini hata ukiangalia tofauti ya mwaka jana kwenye halmashauri yako Mheshimiwa Mwenyekiti na mwaka huu pia hoja zimepungua. Japo tuna hoja za kufanyia kazi. Natamani sana hizi hoja za nyuma zote ziwe zinaondoka kabisa kwenye halmashauri za huu kwenye huu mkoa zote. Sasa kwa maelekezo haya Mheshimiwa Mwenyekiti, tafadhali naomba ninapomaliza kikao hiki cha leo tuanze sasa hivi kufanyia kazi hizi hoja ili tuweze kuziondosha. Mkaguzi atakuja kuzihakiki, watajiridhisha, tutazifuta.